Karibu tena katika kipindi kingine cha Qurani, na leo tunasoma sura ya Al-Muzzamil ambayo ni sura ya 73 na katika mtiririko wa mafunuo ni sura ya 3. Tutakwenda kuangalia mpangilio kidogo kwanza. Sura ya kwanza hadi ya 9 inaelezea juu ya faida ya kuomba usiku wakati mambo na pirika za mchana hazikuingilii. Na pia hapa inasema kwamba unaweza ukapewa neno muhimu wakati unaomba wakati huu. Inawezekana ni kwa sababu wakati mambo hayakuingilii, hupati disturbance nyingi, ni rahisi zaidi kupokea kama Mungu ana neno kwako. Pia inatoa maelezo namna ya kunukuu Qurani kwa kutamka vizuri na kutumia aina fulani ya rhythm. Na inamalizika katika kueleza kwamba Mungu ndiye anayetawala kila pande zote za dunia. Katika mstari wa 10 hadi 14, Muhammad nafikiri ndio anaambiwa awe mvumilivu na wale watu ambayo hawaamini na amwachie Mungu kutoa hukumu kwa siku yake. Na tunapoangalia jinsi Mungu anavyoongea juu ya hii hukumu, ni kama vile Allah amejiandaa kweli kwa kuhukumu watu. Na hiyo ni picha tofauti sana kuliko ile tunayoiona katika Biblia juu ya Mungu wa Biblia. Kwa sababu Mungu wa Biblia anahuzunika juu ya watu ambaye watakutana na hukumu. Hana nia ya kuhukumu watu, isipokuwa ni matokeo ya kule kumkataa yeye. Kwa hiyo ni kitu ambaye ipo na ni lazima iwepo, lakini sio kitu ambaye anajisikia, ambapo hapo ni kama vile amejiandaa tuseme. Na mstari wa 15 hadi 19 ni inaelekeza kwa wale watu ambayo sio Waislamu au ambao ni wapinzani wa Kiislamu. Na hapa Muhammad analinganishwa na nabii aliyetumwa kwa Farao ambaye ni Musa, na inaelezea kwamba Farao alipewa adhabu na hata wao wataadhibiwa kwa siku yao. Hapa, na mstari wa 20 ni mstari mrefu ambayo inaelezea kwamba Allah anafahamu jinsi ulivyo. Na inaonyesha kwamba anafahamu jitihada za watu ambaye wanajaribu kumtafuta katika maombi, kama ni usiku, kama ni mchana, na anawaonea huruma. Anasema kwamba msifanye yale ambayo mnaweza. Ni kama mstari ambaye imenipendeza kwa kweli wakati naisoma. Na pia unaambiwa kwamba ujaribu kutenda matendo mema, na hayo matendo mema yatakuwa faida kwako siku ya hukumu. Kwa hiyo hiyo ni kwa kifupi. Hapa katika sura hii tunapata kitu ambayo ni mistari ambayo yamekanushwa na yamebadilishwa na mistari mingine baadaye. Kwa hiyo katika Qurani kuna upinzani katika sura za mwanzo na za mwisho. Kwa hiyo ikawekwa sheria ya kwamba kama kitu kinakanushwa na mafunuo ya baadaye ambayo yanakuja nyuma yanaondoa yale mafunuo ya kwanza, kitu ambaye katika akili yangu hiyo kidogo ninashindwa kuingiza kwa sababu naona ni kama maajabu. Anyway, tutaangalia yamebadilishwa kwa nini mistari ambayo yamebadilishwa. Mstari wa 5 umebadilishwa na badala ya hiyo ambayo ina nguvu sasa ni 4 na 28, na ya 5 inasema hivi: kwa hakika sisi tutakuteremshia ulio nzito.
Na 4 na 28 ambayo imekuja badala ya hiyo inasema Mwenyezi Mungu anataka kukupunguzieni tabu na mwanadamu ameumbwa dhaifu. Kwa hiyo imebadilishwa, imekuwa hivyo. Okay? Kwa hiyo pale mwanzo ni kama vile Mungu anataka kutelemshia neno zito, neno la maana, neno zito, na baadaye inasema kwamba Allah anawapunguzia mzigo. Na mstari wa 10 na wa 11 umebadilishwa kwenda 9 na 5. Kwa hiyo ninasoma la 10 kwanza. Navumilia hayo hayo wayasemayo na jitenge nao kwa vizuri. 11 inasema na niachie mimi na hao wanaokanusha walioneemeka, na wape muhula kidogo. Hiyo sasa imebadilishwa na badala ya mistari hiyo miwili tumepata hili. Na kiisha miezi mitukufu, basi wauvieni washirikina popote, waueni washirikina popote mwakutapo, na washikeni na wazungukeni na wavizieni katika kila njia. Lakini wakitubu wakashika sala na wakatoa zaka, basi waachilieni. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Hapo inatuambia Bwana, kama mtu hakubali Uislamu, muue. Tofauti sana. Kwanza unaambiwa wavumilie, mkae vizuri na hao watu, halafu inakwambia waue. Ni badiliko. Kwa hiyo inatoka pale ambapo Mungu anakuwa mwenye kuhukumu mpaka kuua wewe mwenyewe. Hiyo ni inatisha. Halafu mstari wa 19 umebadilishwa, umekwenda 76 na mstari wa 30. Nasoma mstari wa 19. Kwa hakika hii ni kumbusho, mwenye kutaka atashika njia ya kuendea kwa Mola wake mlezi. Halafu 73 na 30 nasema 76 na 30, wala hamwezi kutaka ila atakapo Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye elimu, mwenye hekima. Kwa hiyo katika 19 mwanadamu anataka mwenyewe, halafu katika 76 na 30 ni Mungu anayetaka. Kwa hiyo kuna mabadiliko pale kidogo. Haya mawazo sasa. Nikisoma mstari wa kwanza hadi wa 9, sio ni mambo ya ajabu. Ni vizuri unapotaka kumsogelea Mungu. Wakati tunafanya mambo ya imani, kama vitu havituingilii ni rahisi zaidi. Kama unataka kusoma Biblia, kama unataka kusoma Qurani, kama unataka kuomba, kama unataka mambo hayo yote, unapojitenga inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo naona haya ni mambo ya kawaida. Labda kitu ambayo inanishangaza sijaiona sehemu nyingine ni kwamba inasema bana, usiende kwa nguvu sana, nenda taratibu. Usijitume sana, nenda taratibu. Hiyo labda sijaiona katika Biblia. Pale ni kama vile weka nguvu yako yote katika kumfuata Mungu, katika kumtafuta Mungu, pale ndio tuweke nguvu zetu zote. Katika mstari wa 10 na 11, bado hapo ninashtukia tu kwamba badala ya Mungu kuhukumu, sasa imekuwa ni kazi ya Muhammad na wenzake kufanya masuala ya hukumu. Na mstari wa 15 hadi 19 ni maelezo ambayo yanakuwa na rejea katika Agano la Kale, ambayo pia inaonyesha kwamba Muhammad alipenda kusimama ndani ya urithi huo ya Agano la Kale au Biblia. Na kama nilivyosema, mstari wa 20 ni mstari ambayo unapendeza, inaeleza juu ya jinsi Mungu anavyojali watu, anavyosikia watu, anavyoshauri watu. Kwa hiyo ni mstari ambayo nimependezwa nayo, nimeona ni nzuri. Okay, ujumbe ninaopata hapa, kuna faida katika kuomba na kusoma na kunukuu maneno ya Mungu wakati hakuna usumbufu ya kutoka nje. Mungu anaangalia matendo yako, na matendo yako yanakuwa na Yana sababu ya tuseme yanakuwa na nguvu katika matokeo ya siku za mwisho au katika hukumu. Mungu atahukumu, baadaye inabadilishwa kuwa kwamba Mungu au Waislamu ndiyo wana kibali cha kuua sasa. Na pia Waislamu wana haki ya kuwa gandamiza na kuwaua watu ambao hawataki kujiunga na Uislamu. Hiyo ni ujumbe ambayo unatisha sana. Ninajifunza nini kama ninataka kumfuata Mungu? Ninaweza nikajifunza nini? Na hiyo ni kitu ambayo ninaona. Kuna taratibu ambayo ninaweza nikajifunza namna ya kunukuu Qurani na namna ya kuomba. Na baadaye ninaona kwamba mwanzo Mungu alikuwa ndo anaishi hukumu, baadaye imekuwa ni watu wake au Waislamu tuseme hivi, kwa sababu wengine sasa hatumo. Yananipa mwongozo gani? Inategemeana kama wewe ni Muislamu au si Muislamu sasa. Inatoa mafundisho juu ya namna ya kuomba, namna ya kunukuu Qurani na kufanya matendo mema. Hapo poa, tuko wote, hatuna matatizo. Inatoa kibali kwa Waislamu kuua kila ambaye sio Muislamu. Hiyo inatisha. Hiyo inatisha. Na mimi ambaye si Muislamu inaniambia jihadhari na Waislamu, wao ni hatari. Na hiyo kwa kweli, kwa upande mmoja nitasema hivi kwamba Waislamu wengi ninaowafahamu mimi, ninamshukuru Mungu si Waislamu wa jinsi hii, kwa sababu mimi nimeishi katika mazingira ya Kiislamu, nina marafiki wengi ambao ni Waislamu na ni watu wazuri mno, wasingefikiria hata kuniua, ni marafiki na tunaheshimiana kwa njia nzuri sana. Lakini maandiko yao hapo kwa kweli yanatisha. Yanatisha. Hii ilikuwa ni sura ya ngoja tuone hapa, ya Al-Muzzamil, ambayo ni kipindi cha tatu katika series yetu ya hayo mafundisho. Ni sura ya 73 kama unaitafuta katika Qurani yako. Na tunaendelea. Kama unavutiwa na hayo mafundisho, bonyeza. Kama hujabonyeza ile subscribe button, fanya hiyo sasa hivi. Kama umependa maneno ambayo nimeongea au kama umeshtuka, toa comment yako. Tuanze kuwasiliana, tuone kama tutaweza kuelimishana na kusaidiana. Na pia kuna ile button ya thumbs up kama umeipenda. Nashukuru kwa hiyo pia. Kama umenifuata mpaka hapo, Mungu akubariki, na tukijaliwa tutaonana tena katika kipindi kingine.